Bwana mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, wakati basi ukiendelea kutazama chaneli yako hii pendwa, nikukumbushe tu kulike, kucomment na kuzidi kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata stori zetu mpya kila pale tunapozitupia. Na hapa basi ninayo taarifa kutoka kwa Maulid Kitenge, huyu mtangazaji mahiri kwelikweli wa habari za michezo, ambaye kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameandika kuhusiana na mchezaji wa Simba wa kimataifa Willy Somba Onana akisema kwamba ukishindwa lazima utaondoka. Kichwa cha habari ameandika hivyo Maulid Kitenge akisema kwamba pale Simba Onana ameanza kujichimbia kaburi yeye mwenyewe kwa sababu amesahau kabisa kuwa Simba siyo Ihefu. Onana hakumbuki kabisa alisajiliwa kwa gharama kubwa na mbwembwe, na sasa kiwango chake kimekuwa chini sana misiri ya mizizi. Onana hawajibiki kabisa na harakati za kutaka kugusa nyota, yuko ndotoni, amelala usingizi mtamu bila kupepesa macho. Kwa sasa Onana amekuwa mchezaji wa kawaida, hajafikia wala utone la maji ya bahari ya utukufu wake. Onana kiwango chake kimekuwa mithili ya mayaiviza, kiwango chake ni donda ndugu kwa mashabiki. Hakika nakwambia yuko mbali sana na matarajio. Onana kama hatokuwa karibu na kivuli cha Kibu Dennis, nakwambia lazima safari ya begi kubwa itamkuta. Onana nafikiri kucheza Simba ukiwa na kiwango cha kawaida ni jambo linalowezekana. Simba ina malengo makubwa sana. Kila mchezaji anayepata nafasi ya kucheza ni lazima amwage jasho mara mbili zaidi. Simba siyo sehemu ya kumpa mchezaji muda. Simba siyo udongo unaosubiri mbegu itakayokuwa matunda siku moja. Onana ukishindwa utaondoka. If trust shall kill them, let them die. Amemaliza kwa kuandika Maulidi wa Kitenge.